Mko wapi? Mko wapi afisa kilimo? Nataka nikikuona kila siku umevaa pama lile na buti huko huko unahangaika huko kwenye mashamba. Ndio hicho nataka kuona. Nataka hiyo nywele na lipstick na nini weekend. Siku zote umekula buti na pama lako, na huko huko unahakikisha kule kwenye ODC, kwenye vikao vyao vya ODC kule wanakaribisha wale wa maafisa ugani na kadhalika, kuhakikisha kwamba wananchi kwenye kilimo mnawasaidia. Mashamba darasa kama yalikuwa yamekufa yafufuke. Tusiwe tu na kwenye nane nane tu ndio tunakuwa na mashamba mazuri huko, lakini pia kwenye mifugo, uhamilishaji na kadhalika wa kuzalisha, kama tunafanya zero grazing, kama tunafanya nini, ionekane katika kila kata, kila mtaa. Sawa? Tena huku kilimo ndio chenyewe na ufugaji ndio wenyewe. Nimeambiwa tuna takriban ng'ombe milioni 4, sio? Kama sikosei, milioni 4 wanafika. Ng'ombe milioni 4. Hapa ndio tuwe sisi tunazalisha maziwa basi ya nchi nzima. Nyama tutoe hapa tupeleke nje na kadhalika. Nyie ndio wataalamu, lete huku mezani yafanyiwe kazi. Naombeni sana sana. Business as usual ilikufa mwaka gani? Business as usual imekufa mwaka gani? Mwaka 1930. Sasa kama jana hujafanya na juzi, basi umechelewa sana. Hayo ndio nataka kuyaona. Shinyanga oye! Narudia tena, wewe afisa kilimo, afisa ugani, nataka nikuone saa zote na buti na pama. Unahangaika hangaika huko. Afisa mifugo, nataka nikuone huko kwenye wanyama, unatoa ushauri, unahangaika hangaika huko. Ulete bata wangapi, kuku wangapi, panya wangapi, nini, yote si yako. Sasa kama hujui nani ajue? Mimi nataka kuuliza tu hili swali. Kwa wizarani ndio watuambie, si ndio sisi tuko huku. Hayo tunataka tuyaone na tutapimana na tutaulizana.